Kama imepangwa tarehe mpya, wao kama wameona kuenda kasi ndo solution. Yanga hawapo sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari TFF walishatangaza mechi imeahirishwa toka saa 5 asubuhi, saa 6 habari zipo. Wao inafika saa 10 wanapeleka timu uwanjani. Sasa hii timu inapelekwa, ina maana litangazwa hawakuliona ama ni jeuri? Nyuma mwiko ni kama wanatafuta tu pa kukimbilia. Unajua mfamaji aishi kutapatapa, lakini sidhani kama kuna chochote ambacho anaweza kakipata kule. Arudi tu nyumbani. Nadhani dabi itachezwa, iko pale pale na kipigo kiko pale pale. Ukishatangaza kwamba mechi imeahirishwa, alafu unapeleka timu uwanjani, hakuna referee, hakuna linesman, hakuna match commissioner, hakuna kitu chochote. Alafu unapeleka timu uwanjani, alafu unataka tu upewe pointi tatu. Pointi tatu zipi? Kuna kanuni na taratibu za timu kupewa pointi tatu pale ambapo muda umetangazwa, timu imefika uwanjani, makamisa wako pale, refa yuko pale, linesman, match commissioner wako pale, watu wamejaa pale, tunasubiri nusu saa. Zikipita dakika 30 timu pinzani haijakuja, maana yake ni ruhusa kupewa pointi tatu. Lakini je, pale pointi tatu unapewa kwa mazingira yapi? Kulikuwa na match commissioner pale? Kulikuwa kuna refa pale? Kulikuwa kuna linesman pale? Kulikuwa kuna nani? Kwa maana yake mechi ilishaahirishwa. Kwa hiyo hii ni janja janja tu, washachungulia, washaona kabisa kwamba huu msimu huu kwamba hao bayo bora wamepania vibaya, ili kombe wanalitaka, dharau tushazichoka hizi. Umeona? Ndio maana akaamua kutafuta vitu kama hivyo, sisi tunakwenda wapi? Kama anajiamini, yeye anasema kama anavyosema wenyewe kwamba Simba umeweka uani, sasa shida nini? Si alete timu tucheze. Kama yuko bora anajiamini kuliko Simba Sports Club, alete timu tucheze. Hii kukimbia kiwezi kwenda kasi nini? Ukiona mtu anatafuta utetezi kashazidiwa. Yaani kama watoto wa zamani wale kapigwa kabondo huko mtaani, anakwenda kumuita kakaka je kumsaidia. Ndio anachokifanya mwiko nyuma sasa hivi. Hakuna chengine cha ziada. Sasa sijajua wao wenzetu wao wanachokimbia kitu gani? Labda walichachungulia mechi walishaona wanakufa goli nyingi, lakini naiamini timu yangu iko vizuri.